Wipe your tears, take a breath. Lay your head on my chest. Let me hold you through the night.
Yeah, the world can bring us down, but I still believe somehow it's all gonna be alright. Come what may, the highs, the lows. Well, this life will be hard, but you and me won't. When the waters rise and we face the fire, we'll rest in our
Kevin Ayanzwa Shitote, and I am the groom for the big day.
Hello, my name is Juliet Mweni. I come from Nakuru and today is my wedding day. I'm getting married to my best friend, Kevin Ayanzwa.
Mixed feelings, tension, excitement, niko calm, niko tense, but all in all, I'm feeling good. Yeah.
So we met in campus around 2015 and we started dating around 2016, and it's been an amazing, amazing journey.
The love of my life, we met back in campus in 2015. Yeah, started dating around 2016. That whole time we've been together. Tumemaliza Moi University huko. We went to Nairobi for a bit of work. Then we kept moving pole pole hivo. We did our introductions in 2023, that's to our families. Went to Kitale, huko ndio kwetu. Then we went to Nakuru, huko ndio kwao. After which we did our pre-wedding this 2025 in, when was that? In November 7th in Emali, Ushago kwao. Such a colorful event, ilikuwa poa sana. And yeah, immediately after that we started planning for our big day.
I knew he was the one because he makes me happy and he makes me feel comfortable, and when I'm with him, I always feel like I'm at home.
I'm just looking forward to seeing what the event will look like. I'm trusting God it's going to be a good event, lively, very entertaining, captivating, good family moments. That's what I'm mostly looking forward to. Yeah.
He's the kindest person I've ever met, and the most considerate, and he has a lot of empathy, and that's why I chose him.
So the advice I would give, first of all, God first. It is not easy to explain that, but if you practice that, you'll understand why it's important. It just varies for people differently. I would say God first. Second thing, respect. Respect. Treat each other with respect. That really goes a long way. The third thing would be patience. Patience. Tough times don't last. It's tough people who last. So you really need to try and work things out through the tough times of life, because haitakuwa moja, haitakuwa mbili. They keep coming. They keep coming. And if indeed you care about the other person, you will face them together na mta succeed.
The theme colors for today are white, navy blue, and red. And my bridesmaids are wearing the color red, and the groomsmen are wearing navy blue. I haven't yet seen the groom, but I know he looks good. I can't wait to see you.
If there was one thing I would change about my bride to be, I think the only thing I would change is the time we met. I wish we met a bit earlier, because I had a crush on her for some time. It took some time for me to ask her out and all that. I wish we started that earlier and we got to learn some lessons from the beginning. But all in all, I have no regrets. I'm grateful to God for how things
Hi, babe. You're my best friend, and I can't wait to spend forever with you. Our journey has been up and down, but we are here by the grace of God, and I know that the future holds a lot of blessings for us.
I love you.
I'll just say, Juliet, I'm really looking forward to seeing you. I'm looking forward to you being my wife. I'm looking forward to being a good husband to you. I keep praying to God to be a good husband to you. And I'm really looking forward to our life together. We've thought of things, thought of different things, different plans. And I'm trusting God that it will work out. And that is what I'm looking forward to most, the next part we are walking into.
To my family, I want to thank you so much for your support. I don't think this day would have been possible without you guys. So thank you so much. And thank you for taking care of me. And this far, I'm grateful.
There's a story there. There's a story there that you can't just sum up in one word. It is a mixture of all sorts of things: troubles, good times, difficulties, triumphs, but all that mixes up into perfection. It is something, it is a day we've thought about for a very long time, and no matter what happens, no matter what the day looks like, it will be a goal we have achieved on our part. And once we achieve that, being married to each other, that's just perfect.
Today I expect an awesome day. I expect a fun day. I hope we'll dance a lot because I'm looking forward to that. And everyone looks amazing and everyone looks beautiful. And so I think it will be a beautiful day. Yes.
The preparations are, you can see on this side, there's some tents being set up. They need to do some arrangement of the chairs. Food is being cooked around. They are also doing some fittings of clothing. Yeah, that is what's mostly going on, and we are trying to finalize on that. Then we
To my family, I want to thank you so much for your support. I don't think this day would have been possible without you guys. So thank you so much. And thank you for taking care of me. And
I give my entire soul to God just to say thank you. And the second would be my family. My family has stood with me on this journey in a way I can't exactly put into the right words, but I have had so much support.
Thank you. I'm Kenneth Shitote, the father to the bridegroom, Kevin Shitote. I'm very excited this particular day because he is my firstborn, and I thank God because it has been a long journey. The joy of the Lord is my strength. He's been a good young man all through. One thing I remember, even before he started the whole process, he involved me. He really wanted me to take him through the whole process, and he has really gotten a lot of advice from me. So he was just a quiet man all through, and because of the growing in a Christian background, he's been in church. You know, there are things maybe you might not see as a parent, but my relationship with him has just been good, and the values that I instilled in him, good. I just want to tell them marriage is a life to live. We cannot just tell you people are supposed to live this way, because every marriage is unique, and it's very good to really understand one another and be able to communicate, and putting God at the center of all things, this thing works. Because I've been in this thing for long. When God is the center, you are sure things will work, because He's the author of this institution. He has the plan and is the one who directs us. Welcome to this family, my daughter-in-law. You look lovely, and I'm happy that you're also the firstborn, like my son. With the small of psychology that I have, I know firstborn are responsible people. We are just welcoming you with all our hands. We appreciate you, and we'll be able to support you in all areas as God enables us. You are part of us.
My name is Selina Shitote, the mother of Kevin Shitote, and this is the day we have been waiting for. We thank God and we are happy for today. It has been long waiting, but we thank God because He has enabled us. Hakika Mungu amekuwa mwaminifu. Kevin has been a very wonderful boy, and since I came to nurture him, I thank God because he has been a very humble man. Boy, he has been a very ni kijana wa ajabu because he's just caring boy. He's loving. Amekuja tu kwa hii maisha and kupata mke, tena mke mzuri. I thank God for Kevin. Thank God because he has been a prayerful person. And that is why Mungu amempa msichana mzuri. I'm so happy for him. Hata siwezi elezea saa hii. I'm just waiting kuona tu jinsi anaishi vizuri. Because akiweka Mungu mbele hakuna kitu ngumu. Everything is God, and when you put God first, hata kwa maisha ya ndoa inakuwa rahisi because sisi tumekuwa kwa ndoa na ninafurahia kuona Kevin pia akijua Mungu. Amejua Mungu kwa hii muda yote, na naamini ya kwamba ukijua Mungu zaidi atakusaidia kwa ndoa yako. Kuna kitu ngumu. What I love most about Kevin is just he's so calm. Na Kevin si mtu wa kukimbilia kitu kusema haraka. Na ukiona Kevin amenyamaza, ne akijibu anajibu kitu yenye iko na wisdom ndani. Na unakuta ya kwamba ukiona amenyamaza hajataka kukwaza mtu. Ya couple ni kwamba Mungu awajalie maisha mazuri na mupende Mungu ili Mungu awasaidie pia kwa mambo mengi, challenges yako, kukosana kwa nyumba yako. But I'm praying that God is to be the first in your marriage, and when you put God first, kila kitu itaenda sawa. No, okay. Kitu yenye Kevin alikuwa naye ni ile ako mkarimu. Kevin unaweza mpea kitu unakuta kwamba imeisha, you wonder. But ni kwamba ni ile ako na huruma sana. So akiona mwenye ana ni rahisi sana kupeana, yeye abaki bila. Nashukuru Mungu sana kwa sababu ya maisha, familia ya kina Juliet. Vile Mungu ametuweka pamoja, tumekuwa sasa familia moja. Na nashukuru Mungu kwa sababu since tukutane na hiyo familia tulikuwa tunashangaa ni what kind of a family. But vile tulionana tu ni kama tulijuana kitambo sana na tukaingiana tu, we just loved each other. And
I am David Chengori.
And I'm Jacqueline Chengori
We are best couple
of Juliet and Kevin.
The groom and the bride, we have known them for a long time. Like Kevin, we have known him for the last 15 years.
Okay, I just loved the couple because they look good together. They love God, and that's why I saw they are good together.
See, when you look at them, they are matching is the best. So, and the love that is in them is just natural. So that's what I admire them. And again, they are focused, intelligent.
The bride, she's kind, she's social. I just love her, the way she is. Yes, she is a person who likes to talk to people, and that's why I like her.
Just being the people that they love God. And I want just to advise them is that it is good to start with God. And when they put God first, it means everything will go well. And I want again to invite them to this institution of marriage. It is a good thing. It is a good thing. It is workable, and it is joyous.
That marriage is a good thing. It is godly. And with marriage, it is not a bed of roses. There are challenges, but with the grace of God, I pray that they may manage it for the glory and honor of God.
Is that they need to learn, because marriage is a new thing. Now they are getting to a new institution, so they need to learn each other, how to relate with one another. When issues arise, how to solve and how to understand one another. That's what I can advise them. Again, we have been in this marriage for the last 12 years.
And it has been a good journey. I can say again that it is good to, as they enter into this marriage, let them love one another, cherish one another, care for one another, understand each other. We are ready to work with them. This journey is enjoyable. Yeah. So Kevin and Juliet, come to this institution. We love you and we wish you all the best.
Good morning. My name is Philip Muli. I'm related to Juliet. She's my cousin, my first cousin, and I'm grateful to be here in this place of Kakamega. And we are grateful also for the family of Kevin for joining us as we give her the bride. And what I can say, we just wish her a very good life, and that journey of marriage, we bless it, and we ask God to prosper them.
Mimi naitwa Collins Kaula Kioko. Nimefika Kakamega leo. This is my first time to be in Kakamega. Na nimekuja kwa harusi ya Juliet. Juliet, mimi ni first cousin kwa babake, my cousin. Na ni msichana nimelea, nimeishi naye akiwa mdogo kwa kama miaka 3 hivi yake akiwa mdogo nimeishi naye. So namjua na nimekuja kufurahia na kusherehekea harusi yake. Na nafurahi kumuona akikua mpaka afike mahali amefika saa hizi.
Hai, kwa majina naitwa Faith. Mimi ni auntie ya Mweni. Tunashukuru sana kwa umbali Mungu ametufikisha. Kwa yote ni Mungu. Hatuwezi sema ni kwa uwezo wetu. Aha. Tuko huku ni kwa ajili ya Mweni na Ian na tumewakabidhi mikononi ya Mungu. Wacha Bwana akawaongoza akawatenda mema. Mweni ni my niece. Na tunamshukuru kwa venye amejiweka kama msichana, na tunaomba Mungu watoto wengine waige hiyo usichana wake.
Tuko na furaha siku ya leo, tumekuwa tukiombea hii siku na Mungu ametuwezesha, tumefurahia. Juliet na Kevin, tunashukuru Mungu kwa maana ametutendea mema. Tunafurahia kwa maana hii ni siku ya leo, tunakuja kupeana msichana, na tukishapeana msichana tunaomba, tunawaombea watuzalie watoto, tukuwe na wajukuu.
It's Doreen, a sister to Kevin, and I'm very happy today because Kevin has brought me another sister. I really wish them the best in their union and looking forward to what their marriage will hold henceforth. Yeah, congratulations to Juliet and Kevin. I'm so happy for you.
God because of what He has done in her life. And as she goes into marriage, I want to wish her the best. Marriage has no formula. It is only that what one is supposed to do is to hope only in God, so that God will make the union strong and guide them in what is supposed to be done in a family. So from my heart, I tell Mweni, Juliet, congratulations for this far she has come, and it is going to be well. It is going to be well through Jesus Christ, and all will be well, and they'll have a blessed family. Thank you.
Ah, yeah. Game changer has given me victory.
He has given me victory.
Game changer has given me victory.
He has given me victory.
The King of Glory has given to me great victory.
He has given me victory.
The King of Glory has given to me great victory.
He has given me victory.
Oh, oh, He has given me victory. Oh, oh,
He has given me victory.
Hey.
Showed up, yeah. Game changer has given me victory. He has given me victory. The great physician, he made it possible for me. He has given me.
But we want to ask God to release us full of His love and grace and mercy.
Yes.
Tuombe. Yes. Our Heavenly Father, we come to you in the name of Jesus because you have invited us to come into your presence again and again. Yes. This morning we say thank you for carrying us through the night.
You are the God of signs and wonders. You are the God of miracles. You gave me joy and peace within, Lord. Yes, I have come to testify. No one can do the things you do. Always on time, you never late. I've got to stand and testify, Lord. This miracle.
Come on, stand up on your feet and say, we testify. We celebrate
for all you've done, Lord, we give you all the praise.
Lord. Oh, we testify. We celebrate. Oh,
for all you've done, Lord, we give you all the praise.
Say, we testify. We celebrate. Lord, everything you've done,
for all you've done, Lord, we give you all the praise.
We testify. We celebrate. Oh,
for all you've done, Lord, we give you all the praise. You stood by me. You stood by me when no one could.
Come on, say you are the love.
You are the love that never leaves. I am here to testify, Lord.
Come on.
Of how you took away my shame.
Now listen.
You made something out of nothing.
Hey,
I can't deny your love for me.
I can't deny your love for me.
I'm in a loss for words.
I'm in a loss. I'm in a loss for words.
My life is not the same again.
We testify. We celebrate. We celebrate for all you've done, Lord.
Lord, we give you all the praise.
We testify and we celebrate. Yeah, for all you've done.
Ila nathenga niwe mana kana ni mbesa nundu nasya pewa pewa kila mundu wakitomilo. Ila nathenga niwe mana kana ni mbesa nundu nasya pewa pewa kila mundu wakitomilo. Nalikamba makainiwa mambita bazu. Nalikamba makainiwa mambita bazu. Nayo mitoto nayo niwa ya mitango. Nayo mitoto nayo niwa ya mitango. Namo wachomi namo niwa mambita kasha. Namo wachomi namo niwa mambita kasha. Pewa pewa waita ndo makitopewa. Pewa pewa waita ndo makitopewa. Pewa pewa. Ila nachoma niwe mana kana ni kindu nundu nasya washa washa kila mundu wakitochoma. Ila nachoma niwe mana kana ni kindu nundu nasya washa washa kila mundu wakitochoma. Nalikamba makainiwa mambita bazu.
Mitoto nayo nĩw'aa ya mĩtango. Nayo mitoto nayo nĩw'aa ya mĩtango. Namo achomi namo nĩw'aa mambĩta kasha. Namo achomi namo nĩw'aa mambĩta kasha. Pewa pewa waita.
Pesa makaratasi. Tumie kuzoe.
Maridadi, eh, maridadi. Maridadi, eh, maridadi. Bakhana Baluhya. Bosiko. Iviga. Maragoli. Banyole. Waitilichi. Kakamega. Bosiko. Bisukha. Bitakho bosi. Ishinyalu. Ikambi wakheka. Maridadi, eh, maridadi. Maridadi, eh, maridadi. Mumias, Ibukura, Butere, Lumakanda, Trans Nzoia, Baimamako, Baluhya, Baibakana, Busia bosi, Bungoma, Kanduyi, Watachoni. Ewo! Maridadi, eh, maridadi. Maridadi, eh, maridadi. Injete, Baikhatenje, Kabai, Enzimirika, Cecilia, Bainafula, Mukhana Shombo, Windumbu, Mukhana Shindu butswa, Wahiko, Imuluya, Bakhana beru.
Twaingia lango lako na sifa, tumejawa shukurani moyoni. Sadaka hizi Baba uzipokee, kwa mazuri uliyotutendea. Twaingia lango lako na sifa.
Love is a beautiful thing created by God. He who finds a wife finds a good thing. You know? Teddy B play Willie Ball and Alain some saxophone. It's our happy day. Mose, Mose, Mose.
His ribs and he closed up the flesh at that place. And the Lord fashioned into a woman the rib of which he had taken from the man.
Hello, baby. Si unajua siku kuu ni leo. Hello, baby. Si unajua siku yetu leo. Hello, baby. Si unajua nakuoa leo. Hello, baby. Ile keki twalikata leo. Hello, baby. Baby, baby. Wewe ndo sweet pie, sweet pie. Ndo nyama choma, choma. My sweet angel, my oxygen, yo. Say yes I do.
Yes, I do.
Baby, baby, yes I do.
Yes, I do.
Say yes I do.
Yes, I do.
Baby, Yes, I do.
I do. Yes, I, yes, I, yes, I do.
Baby, baby, yes, I do.
Yes, I, yes, I, yes, I do. Baby, baby, yes, I do.
Nimekubali mwito wako, tena sitolafet you. Vile ulikubali mwito wangu, ka fall in love with you.
Hello.
DK kwenye bed na bahati tena.
Teddy B.
Pakatokea dhoruba kali, mawimbi yanatisha ali, wagonjwa wametoka mbali. Ile damu ya Kalivari bado fresh inafanya kazi, inaponya kwa kila hali. Fanya mambo.
Fanya mambo, umefanya mambo. Fanya mambo, umefanya mambo. Fanya mambo, umefanya mambo. Ewe Yesu, Mwokozi wangu, I love you. Mwokozi wangu, I love you. Nimeacha mavela, nimeacha mabebe, nimeacha mavela, nimeacha mabebe.
Amenivua vazi la aibu na moyo wangu akatibu, sina budi ila nimusifu. Ona vile amefanya Mungu, ona vile amefanya Mungu, ni yeye, ni yeye amefanya Mungu, ni yeye.
Bone of my bones and flesh of my flesh, she shall be called a woman, because she was taken out of man. For this cause a man shall leave his father and mother and cleave to his wife, and they shall become one flesh.
Amefanya Mungu, ona vile amefanya
Dearly beloved, we are gathered together here in the sight of God and in the presence of these witnesses to join together this man and this woman in holy matrimony, which is as honorable state instituted by God and signifying unto us the mystical union which exists between Christ and his church, which holy state which Christ adorned and beautified with his presence in Cana of Galilee. It is therefore not to be entered into unadvisedly, but reverently, responsibly, and in the fear of God, whose presence is the happiness of every condition and whose favor allows every relation. We pray you to be present and favorable to these two who have come for holy matrimony, that they may be joined in the honorable state of marriage, in the covenant of their God. Just as you have brought them together, sanctify them by your Spirit, giving them a new frame of heart fit for estate, and enrich them with all grace whereby they may enjoy the comforts and forgo the cares of daughter. Will you have this woman, Juliet Mueni, to be your wedded wife, to live together in the holiest matrimony? Will you love her, comfort her, honor and care for her, in sickness and in health, And forsaking all others and keeping yourself. Clap for it. Juliet Mueni, will you have this man, Kevin Ayanzwa, to be your wedded husband to live together in the holiest matrimony? Will you love him, comfort him, honor and care for him in sickness and health, and forsaking all others, keeping yourself only unto him so long as you both shall live?
Yes. Yes, I will.
Clap for her. Who gives this woman to be married to this man?
God is good and all the time. God is good and that is his nature. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, siku aliyoipanga, siku ameleta hawa wawili pamoja waweze kuingia kwa ndoa takatifu, na sisi kama wazazi tunakubali, tunampeana kwa roho mkunjufu, tukiwa na furaha kuwa leo ni siku yao kubwa na ni siku ya kuja kanisani waweze kushikanishwa pamoja. Kama wazazi tunasema amen.
To check and see if this is the one he was looking for by removing the veil from the face.
I, Kevin, take you, Juliet, to be my wedded wife, to have and to hold from this day forward, to be your faithful husband, for better and for worse, in richness and in poverty, in joy, in sorrow, in sickness and in health, to love and to cherish so long as we both shall live. I therefore pledge my faith.
Clap for them.
Take you, Kevin Ayanzwa, to be my wedded husband, to have and to hold from this day forward, to be your faithful wife, for better or for worse, in richness and poverty, in joy and sorrow, in sickness and in health, to love and to cherish, so long as we both shall live. I therefore pledge my faith.
Clap for her. For the bride, and he has confessed before you, he said that he has a ring.
Abiding love. What belongs to me belongs to you. Let this ring be a sign of our marriage covenant. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
In token and pledge of our constant faith and abiding love, what belongs to me belongs to you. Let this ring be a sign of our marriage covenant. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.
Kevin and Juliet have contended together in a holy wedlock and have witnessed the same before God and his company, and this company, and have pledged their faith and love to each other, and have declared the same by giving hands and receiving rings, by the power conferred to me, mighty God, that they may remain in perfect love, peace together, by living according to your laws. Help them to love To honor and cherish each other, and so live together in faithfulness and patience, in wisdom and true godliness, that their home may have blessings and be a place of peace. Through Jesus, Lord, may you be God for them.
Listen, them say, them tell you say you can never be the one. But God say, make I tell you say now you him choose. In 1 month, in 1 week, you will sing a new song. In 2 days, or lesser than, you will hear. Congratulations, you're in the glory of God. Congratulations, He has done it for you. And you will come back with a new song to sing. God is good. Yes, you will come again with a new song of praise. God is good. Oh, congratulations. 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 See what the Lord has done for you. Congratulations.
Wonderful children of God. Yes. Now, I'm giving you this document, is yours, not with anybody else. It is yours. Take it. Take it with both hands. Now you can take it with both hands. Both hands. There. Now keep it. I want to say thanks to the living God who has enabled us to have this ceremony done in this place, who gave us life, who gave us all that was required to make the day a success. I want to thank the bride and bridegroom for allowing me to officiate their marriage. I take this opportunity to pronounce to you and announce Mr. Kevin Ayanzwa and Mrs. Juliet Mueni as husband and wife.
Akhulanganga, akhulanganga, Yesu akhulanganga. Akhulanganga, akhulanganga, Yesu akhulanganga. Wachendelea matukha manji niwibisa musilima iwe ndelo papa wanje akhulanganga amba khuyola nyola buwonia iwe akhulanganga, akhulanganga, Yesu akhulanganga. Akhulanganga, akhulanganga, Yesu akhulanganga. Okanakananga mumaparo mbuno chakire hena Yesu nomulindi wa bosi amba khuyola nyola khusosa akhulanganga, akhulanganga, Yesu akhulanganga. Akhulanganga, akhulanganga, Yesu akhulanganga.
Ombokha khu Yesu orakwa ta. Ise ndatinyilila mu Mwami, toto ndatinyilila mu Yesu. Ndaombokha khulwanda olutinyu, siritsanga kata olutseka. Akhulanganga, akhulanganga, Yesu akhulanganga. Akhulanganga, akhulanganga, Yesu akhulanganga. Amba, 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 mwesi ambe. Lilenye tawe, amba khu Yesu we. Toto chinjukha tawe, khusambe toto. Mulembe, amasele kosi lelo khusambe. Haya, haya, baganga tawe mama mbe mwesi we. Emisala chenywe chiosi lelo khusambe. Niwenya khuwonia.
Kanisa letu ambaye wametukaribisha siku ya leo, kanisa la Church of God, Bishop wetu Bishop Dr. Wambua pamoja na Mama Zipora, Reverend Shitote na Selina ambao ni wazazi wa maharusi, maharusi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaitwa Reverend Florence Buruti. Kevin na Juliet sasa wamekuwa kanisani kwetu kwa muda mrefu, na tumesema lazima tufike hapa ili tukaweze kuwashangilia. Kwa hivyo, kwa sababu nimepewa tu nafasi ya kualika mhubiri ama wahubiri, tuna wahubiri kutoka Deliverance Church wako wengi sana. Tuko na wale ambao wanatoka Kakamega, tuna wale wanatoka Kitale ambao wanahudumu pamoja na
Be seated. All of us, we may be seated.
Tunaweza keti sote.
I want to appreciate this time
Nataka kushukuru kwa muda huu
the Reverend, the pastor of this local church here,
mchungaji wa kanisa hili la eneo
for having allowed me to come and share
kwa kuniruhusu nije nishiriki
his pulpit together.
ile jukwaa yake pamoja na
Reverend Selina and Kenneth Shitote,
Kasisi Selina na Kevin Shitote,
they are our co-workers.
Wanatenda kazi nasi.
And I've known them for many, many years.
Nimewajua kwa miaka mingi.
Reverend Shitote has been very close to my own father.
Reverend Shitote alikuwa karibu na baba Vile vile na mamangu.
and also my mom. And as you know, it's because he's a human medicine doctor.
Na kama unavyojua, kwa sababu ni daktari,
He used to be visiting my parents
alikuwa akitembelea wazazi wangu
to see how they are faring on, treating them and all that.
Kuona wanavyoendelea
I want to take this time to appreciate Selina and the Reverend Kenneth Shitote because of your courtesy.
Nataka kuwashukuru kwa hiyo ukarimu wenu.
That's why today we are here to celebrate the marriage of Kevin together with Juliet.
Ndio maana leo tuko hapa kusherehekea ndoa ya Kevin na Juliet.
And can you assist me also to celebrate this newly married people?
Saidieni pia kuwasherehekea waliooana.
People from Ukambani, Mwiathoche ku Kakamega.
Watu kutoka Ukambani.
Praise the Lord.
Amina.
You know, when Juma has been talking, he thinks that I cannot talk my language. So let me revenge. So we thank God for people from Ukambani, you are most welcome, and we thank God for you.
Mmekaribishwa Mungu sana, tunawashukuru.
People from Githunguri, you are most also welcome.
Watu kutoka Githunguri, Vile vile mwakaribishwa.
One time I was a pastor in Githunguri, in that area of called St. Joseph Secondary School, around that place.
Wakati mmoja alikuwa mchungaji kule.
People from Githunguri, are you here?
Je, mko hapa watu kutoka Githunguri?
Thank you so, so, so much.
Asante mno.
That was 1983. I was a pastor in Githunguri.
Miaka 83 nilikuwa mchungaji kule.
That
Of God. Kwa hivyo na Juliet na Kevin, this is the best life. Maisha ingine hata ukuwe na makazi gani, si best. Hata ile maisha ulipitia ukiwa kijana, every stage has kuna kitu. Lakini the best life on earth here ni wakati uko na jamii yako. That is the best life. By the way, this is the best. Juliet, the best life, Dr. said. Kevin, the best life. In marriage, there is joy, there is peace, there is contentment. Bwana asifiwe. Unajua hii vitu ingine inakuja inachokora chokora, inakuremind ungali duniani hujafika mbinguni. Because.
Maisha ya huzuni. Si hata ukiwa kwa shule lazima ufanye bidii. And the marriage is like a garden. You have to dig. Upalilie, utoe magugu. Yeah, ili iendelee ku nourish. Yeah, iendelee kunawiri. Kila kitu ni kuchochea. Ukitaka kuwa daktari lazima ufanye bidii. Upite biology, chemistry, physics, uitwe qualified doctor. Even in marriage, or even teaching, the thing that you want to do in life, you have to work for it. The same thing applies in marriage. Hata kwa ndoa, si unataka uishi kwa ndoa na ubarikiwe na upate watoto wakae vizuri. You work for it. You pray God, you be committed to Christ. Because God says, if you seek me, I will not ashame you. I'll be with you. And there is nothing, and I don't cover you with shame. Because you are seeking him. So mtu asikudanganye ati ndoa ni ngumu. Si watu tumeishi huko.
Yeah. I would like to read the book of Genesis chapter 2, verse 18 to verse number 25.
Mwanzo 2:18 mpaka 25.
The marriage of Sarah has quoted part of the passage of this scripture.
Aliunganisha harusi, amenukuu sehemu ya hiyo.
And mine is just to read, and I will repeat some few things there, because I know there are people who should go back to Ukambani, the others who should go to Githunguri, others who should go back to Kitale, others they should go to Nakuru.
Langu ni kurudia na nitarudia tu vitu vichache pale, kwa sababu najua kuna wale wanastahili warejee Ukambani, wengine Githunguri, wengine wanastahili kurejea Kitale, wengine Nakuru.
So, but with me, since I stay here,
Lakini wakasema sio vyema mwanadamu ama mwanaume kwa peke yake,
I'll make a helper suitable for him.
nitamfanya msaidizi mzuri kwake.
Now the Lord God had formed out of the ground
Mungu alikuwa amefanya toka ardhi wale wanyama wote wa msituni na wote wa angani,
all the beasts of the field and all the birds of the air. He brought them to the man to see what he would name them.
akamletea mwanadamu kuona atayaita vipi,
And whatever the man called each living creature,
na yote aliyotaja kila kiumbe, hiyo ilifanyika jina lake.
that was his name. Verse number 20.
20.
So the man gave names to all livestock,
Basi mwanadamu akataja mifugo yote ya kufuga, wale ndege wa angani na wale wote wa misituni.
the birds of the air, and all the beasts of the field. But for Adam, let us say, but for Adam, let us say, but for Adam, but for Kevin, but for Kevin, no suitable helper was found.
Lakini kwa Adamu, sema kwa lakini kwa aje kwa Kevin, lakini kwa Kevin hakuwa na msaidizi bora kwake.
So the Lord caused the man to fall into a deep sleep, and while he was sleeping, he took one of the man's lips and closed up the place with the flesh.
Kwa hivyo Bwana akamfanya mwanadamu apate usingizi mzito, na alipokuwa akilala akatoa mojawapo ubavu wake na akafunika na nyama,
Then the Lord God made a woman
na Mungu akamfanya mwanamke
from the lip that he had taken out of the man,
kutoka na ubavu aliotoa kwa mwanamke, na akamletea mwanadamu.
and he brought her to the man. And the man said, "This is now the bone of my bones and the flesh of my flesh.
Na mwanamume akasema, huyu ni mfupa mifupa yangu, nyama ya nyama yangu, ataitwa mwanamke,
She shall be called a woman, for she was taken out of a man.
maana alitokana kutoka kwangu.
For this reason, a man will leave his father and mother and be united to his wife, and the two will become one flesh."
Kwa sababu hii mwanaume ataacha babake na mamake na ataunganika na mwanamke, na wawili watafanyika nyama moja.
The man and his wife were both naked, and they felt no shame.
Mwanamke, mwanaume na mwanamke walikuwa wako uchi na hawakuona aibu.
Now, in the book of Genesis, it is the origin of the first marriage.
Kitabu hicho cha Mwanzo, hapo ndio chanzo cha ndoa ya kwanza.
And the first marriage officiator
Na ndoa ya kwanza iliunganishwa ilikuwa na Mungu,
was God himself. The God that created Adam and God that created Eve is the one who brought them in the first marriage.
Mungu aliyomfanya Adamu na vile vile Eva, yeye ndiye aliunganisha kwa ndoa ya kwanza.
So you find the book of Genesis talks so much about the beginning of marriage.
Kwa hivyo unapata kitabu cha Mwanzo inazungumzia mno chanzo cha ndoa.
What does that tell us?
Inatuambia nini?
The Bible is the only source that we should actually always learn something about marriage.
Biblia ndiyo chanzo pekee yake ambayo inastahili tujifunze kitu kuhusu ndoa,
Because marriage is a God-given idea.
maana ndoa ni wazo la Mungu.
If you want to understand about the marriage, don't go to other kind of literatures or other kind of sources.
Ikiwa unataka kuelewa vizuri ndoa, usiende kwa mafundisho mengine ama chanzo zingine, uende tu kwa Biblia.
You just go to the Bible. Don't go to the new ideas of secularism
Usiende kwa zile mawazo za dunia mpya
or secularistic philosophy or ideologies of humanism or humanistic philosophy or contemporary philosophical ideologies.
ama filosofia za dunia ama mawazo za wanadamu ama filosofia za wanadamu ama Zile mawazo za filosofia za sasa,
or liberalistic philosophy that is bombarding the world right now.
filosofia za kubadilisha dunia ambayo imevamia dunia, lakini rejelea Biblia.
But we go to the Bible. That's why I've read the Bible today.
Ndio maana nimesoma Biblia leo,
And even the officiating officer, he has quoted the Bible because the Bible is the source of marriage.
na hata yule aliyeunganisha amenukuu Biblia, kwa sababu Biblia ndio chanzo cha ndoa.
What is marriage?
Je, ndoa ni nini?
Marriage is a pattern of norms and customs that define and control the relationship between a man and a woman, designating them to become legitimate sex partners.
Ndoa ni mtindo wa sheria na zile itikadi ambayo hueleza na kuegeza uhusiano kati mwanaume na mwanamke, akiwafanya wafanye ngono kihalali.
So the marriage of Kevin and Juliet today, it is a pattern of norms and customs that are acceptable, that control the relationship between a woman and a man,
Kwa hivyo ndoa ya Kevin na Juliet ni mtindo wa sheria na itikadi zilizokubalika zinazoelekeza uhusiano kati ya mwanaume na mwanamke, na inakuruhusu kuanzia leo
and designating you from today to become legitimate sex partners.
ufanye ngono kihalali.
The marriage officer has given you a certificate.
Aliyeunganisha amewapa cheti,
It has actually legalized that you two people, you must have sex together.
hakika imeiwaiti ya kwamba nyi wawili lazima mfanye ngono pamoja.
That is the whole purpose of marriage.
Hiyo ndio kusudi la ndoa.
You know, sometimes people beat the bush.
Unajua watu wengine wanajichanganya,
But I beg each one of us not to beat the bush.
lakini naomba sote tusijipigie mapapanga, maana ndoa
Because marriage, it gives a legitimate permission to a man and a woman for them to unite together physically, and from that particular point, they are called wife and husband.
inatupa ruhusa kihalali kwa mwanamke na mwanaume wao kuunganika pamoja kihalali, na kuanzia pale wanaitwa mume na mke.
So Kevin, we thank God because you didn't legalize sex
Kwa hivyo Kevin, tunakushukuru kwa maana hukuhitimisha ngono
until the officiating officer has given you permission to have sex.
mpaka afisa aliyeunganisha amekupa ruhusa.
Young men that you are here today, if you have slept with a lady who is not your wife, you are a fornicator.
Vijana mlio hapa leo, ikiwa umelala ambaye si mke wako, wewe ni mzinzi.
If you have slept with somebody who is not your wife, and you are married, you are a taratara.
Ikiwa umelala na asiye mke wako na umeolewa, wewe unafanya uzinzi.
That's why, young men, we teach you to wait and upon the Lord you do exactly what Kevin and Juliet have done today.
Ndio maana vijana, mungojee Bwana ifanye vile Kevin na Juliet wamefanya leo.
That business of staying together, that business of staying together, without you being joined together as a wife and a husband, you are living in sin.
Hiyo ina maana hiyo biashara kaa pamoja pasipo kuweka kama mume na mke, unaishi kwa dhambi.
Listen to me, I want to be very clear on this point.
Nisikize, nataka kuwa wazi kwa pointi.
Come and stay.
Kuja na mkae, kuwa mume na mke, hiyo ni dhambi.
To be a husband and a wife, that is sinful. Hello?
Halo Gen Z mlio hapa,
Gen Z that you are here, don't escape with that lady in sugarcane plantation.
usitoroke na huyo msichana kwenye miwa,
Don't escape with that man in banana plantation.
usitoroke na huyo mwanaume kwa mandizi kule.
You need to wait.
Unastahili ungoje, ustimliane, utembelee wazazi, ulipe dowry.
You need to engage. You need to visit parents. You pay dowry. And ladies that are here, listen to me.
Na mabinti ya wanawake mlio hapa,
Do you know why that young man is just telling you to come and stay? It's because he doesn't want to give your parent dowry.
unajua kwa nini mwanaume anamwambia tu muje mkae tu pasipokwenda kwa wazazi? Kwa sababu hataki kulipia ile mahari, anataka vitu virahisi,
He wants a cheap, cheap thing. He wants just to come and make you to be a wife.
anataka kuja kufanya mke
And does not even pay the dowry to your father.
na hata hajalipia mahari, hajalipia mamako mahari.
Pay the dowry to your mom. So that man is calling you.
Kwa hivyo huyu mtu anakulaghai, huyo mtu anakulaghai, inastahili mwerevu ya kutosha,
That person is calling you. You should be clever enough. And the Bible is very categorical that you need to do a Christian marriage if you are a Christian.
na Biblia iko wazi ya kwamba ni sharti ufanye ndoa ya Kristo ikiwa ni Mkristo.
And I want to encourage us.
Na nataka kutia moyo, inawezekana wewe kukaa kama vile Juliet amengoja, kama vile Kevin amengoja
It is possible for you to stay the way Juliet has stayed, the way Kevin has stayed, until you are joined without you staying as a husband and a wife.
mpaka muunganisho pasipo wewe kukaa kama mke na mume.
I know there are very few who will say amen on that.
Najua wachache tu wanasema amina kwa hiyo, wachache tu wanasema amina,
There are very few who will say amen to that. But this is what the scripture tells us, that we need to have holiness and purity in our marriage.
lakini ndio maandiko yanatueleza ya kwamba inastahili tuwe na utauwa na usafi katika ndoa yetu.
I want to speak only one point out of 11.
Nilitaka tu kunukuu pointi moja kutoka 11.
Why should people marry?
Je, kwa nini watu waoe?
I want us to talk only one point out of 11 because of the essence of time.
Nataka tukuzungumza pointi moja kwa sababu ya muda.
People marry.
Watu huoa.
If you go to the place that we read, Genesis chapter 2 and verse number 18.
Ukirejelea mahali tulisoma Mwanzo 2:18,
People marry because of companionship.
watu huoa kwa sababu ya urafiki.
Companionship.
Urafiki.
Verse number 18 has said, I will make you a suitable helper.
18 inasema, nitakufanya mfanyia msaidizi bora.
The meaning of a helper is a person who comes to help.
Ile maana ya msaidizi ni mtu anakuja kusaidia.
And therefore, Kevin, Juliet has come to your life to help you.
Kwa hivyo Kevin, Juliet amekuja maishani mwako kukusaidia wewe.
And according to grammar,
Na kulingana na ile muktadha, grammar,
the meaning of the helper is a helper.
Ile maana ya msaidizi ni msaidizi.
And that means you are helpless.
Na inamaanisha wewe hauwezi kujisaidia.
Kevin, you are helpless.
Hauwezi kujisaidia.
You cannot be given a helper if you are not helpless.
Hauwezi kupewa msaidizi kwa unajiweza.
And the logic demands that anything which is helpless should be given a helper.
Na kwa mawazo ile matakwa chochote kisichojiweza kinastahili msaidizi.
And because Kevin is helpless, that's why Juliet, you have become a helper to Kevin.
Na kwa sababu hujiwezi Kevin, ndio maana Juliet amefanyika msaidizi kwake Kevin.
What does that mean to Kevin?
Je, inamaanisha nini kwa Kevin?
A helper means I'm carrying this thing, but I'm unable to carry it.
Inamaanisha ninabeba hicho chombo lakini siwezi kukibeba, basi msaidizi anakuja.
Then the helper comes. So it is you who should start carrying the thing.
Kwa hivyo ndio unastahili uanze kukibeba, na unapokibeba kwa sababu ni nzito kwako, msaidizi anakuja kusaidia.
Then as you are carrying it, because it's too heavy for you, then the helper comes to assist you. So you should always admit that you are helpless.
Kwa hivyo lazima ukubali ya kwamba hujiwezi.
In your emotions, you are helpless.
Katika hisia hujiwezi, katika hekima yako hujiwezi.
In your wisdom, you are helpless. That's why you have been staying alone.
Ndio maana uko kila peke yako.
If you are not helpless, you couldn't actually ask for a helper.
Ikiwa au ungesaidia au ungeuliza msaidizi Juliet, kwa sababu ni msaidizi,
Juliet, because you are a helper, don't act as if you are the one who should start the work.
usienende ikiwa wewe ndio unastahili utangulize kazi.
You need actually to be standing aloof here.
Akiwa unastahili usimame hapa,
And you remain in the position of a helper.
ubaki kwa kiwango cha msaidizi.
And Juliet, if you want to know that Kevin is helpless,
Na ukitaka kujua Kevin hajiwezi,
I wish you stepped in this house last night.
laiti ungeenda kwa nyumba yake jana usiku.
From tonight, because he knows that he's going to marry Juliet, he has organized everything in this house.
Kuanzia leo, kwa sababu anajua anataka kuoa Juliet, amejaribu kupanga kila kitu kwenye nyumba yake.
But if you went there yesterday, at the gate there, you'll get a socks there.
Lakini ungeenda jana pale kwa mlango, ungepata soksi pale.
As you come inside,
Basi tusimame katika miguu zetu, tuulize mchungaji Jairus akuja atupatie maombi ya kufunga. Akimaliza tutafuata sheria. Matron utatusaidia kuongoza maharusi watoke na sisi wengine tutoke baadaye.
Usingizi kanitoroka, moyoni na kesha ngoma, kwa subira nimengoja penzi hili la thamana. Tangu tulipokutana nafsi zetu kapatana, na ni mbali tumetoka tangu kuchumbiana. Siku yetu imefika, hakuna atayezuia. Ajalie Maulana, pete tutavishana. Mie nimeshapatikana na yule mume wa mapenzi shanienzi. Mie milele nishazama, sinitafute kule kwa mabinti nishahama. Angalia ishara, tazama ishara, angalia ishara, mimi nishahama. Angalia ishara, tazama ishara, angalia ishara, mimi nishazama. Kuna wale wanasema ndoa haidumu tena, yaje maji na mafuriko, tayari tushatia nanga. Nimempata yule wangu, kampenda na vyote vyangu, sitajasahau, amenivisha dhahabu. Nimepata yule wangu, kampenda na vyote vyangu, simulia walimwengu, nishampa moyo wangu. Mie nimeshapatikana na yule
Iriba ni tamu sana, sijui tucheze ama tusikize. Paukwa sahani giza, hadithi hadithi, paukwa sahani giza, hadithi hadithi. Jamaa moja alipata maboys baroda, sato ya kuamkia Sunday. Maboys walimbitika mbaya na pia wakamtoka tenje. Walimwacha pale hali mahututi, hajui afanyeje. Alisanywa hadi luku, alipigwa na njeve. Ngware mbaya kukapita pasta, man of God. Guess what?
Sipasi alimsaidia.
Wapi Jo? Wa pili alipita mshirika, huyu ameshika dini. Guess what? Paukwa sahani giza, hadithi hadithi.
Walipaukwa sahani na kweli ya nani? Atiti atiti
Watatu walipita mzee wa senke, Okada man, hustle kama kawa, mfuko imepimwa kama dawa, hana pesa ya kugawa, lakini ni mzee wa power. Ye ndio Msamaria mwema aliyemsaidia yule Msamaria mwema aliyemsaidia yule.
Hati paukwa sahani na kweli ya nani? Atiti atiti hati paukwa sahani na kweli ya nani? Atiti atiti hadithi njoo.
End of the story. Weka chini. Sawa.
Nakwĩa nĩngaũtwaa ũkona tethao, nakwĩa nĩngaũtwaa ũkambĩa ũtheka. Wona ũtalile thau ya imwana, wona ũtalile thau ya imwana, wona ũtaila ngũĩ sya ivĩsĩ, wona ũtaila ngũĩ sya ivĩsĩ. Ũmũnthĩ wĩ wakwa, nakwa nĩ waku. Ũmũnthĩ wĩ wakwa, nakwa nĩ waku. Mũthenya nĩ witũ, mũvaka tũtane nĩ vau. Tumĩte vaasa nĩlilikana ngew'a kũĩa, tumĩte vaasa nĩlilikana ngew'a methoi. Wanthĩnisye mũno baby yĩla nye nakwenda, wanthĩnisye mũno sweetie yĩla nye nakwenda. Mĩtiani yĩla wambĩkĩa yaĩ mĩlitu, mĩtiani yĩla wambĩkĩa yaĩ mĩlitu. Ndiũkũnĩa simũ syakwa ũkaema kwosa, ngĩkũandĩkĩa message ũkaingino. Tũmala ndeti ũkalea ũkũna selfie nakwa. Ũkona ũmĩsyo wakwa nũndũ ndikũsango. Mwisho wewe sio ndika box yakwa baby. Ũmũnthĩ wĩ wakwa, nakwa nĩ waku. Ũmũnthĩ wĩ wakwa, nakwa nĩ waku. Mũthenya nĩ witũ, mũvaka tũtane nĩ vau.
Kakamega Kings ndani ya nyumba. Julia, uko na lesho baba. Mulira malusu khandi tsimoni tsiloli, mwoyo kwenyi, mubiri kutachiranga. Mulira malusu khandi tsimoni tsiloli, mwoyo kwenyi, mubiri kutachiranga. Ndoli shindu ma mwoyo kwenyi koi, tsikomberanga tsimoni lusalo lwanziranga. Nikhole ndi bana beru shindu shimbuli ni tsisendi, lusalira ifisi lulinzirano. Ndoli shindu ma mwoyo kwenyi koi, tsikomberanga tsimoni lusalo lwanziranga. Nikhole ndi bana beru shindu shimbuli ni tsisendi, lusalira ifisi lulinzirano. Mulira malusu khandi tsimoni tsiloli, mwoyo kwenyi, mubiri kutachiranga. Mulira malusu khandi tsimoni tsiloli, mwoyo kwenyi, mubiri kutachiranga.
Ĩvinda ĩseo, ĩvinda ya ũtanu, ĩvinda ya mũyo, ĩvinda ya thime, ĩvinda ya nguma, ĩvinda nĩyo yĩ, ĩvinda ya ĩle, ĩvinda ya vata. Kũnangai moko, mũtongoi wakwa vyũ. Songa vanini, mũtongoi wakwa vyũ. Nĩwe matambya, mũtongoi wakwa vyũ. Uwaimbu.
Nikikuja kukuchoose, unaenda unachukua jamaa hapo, una dance tu na yeye, si ndio? Haya, sawa. Haya, are you ready? Are you ready? DJ wapee kale kawimbo. Haya, usiseme sikupewa opportunity kudance. Hey, who's your guy now? Tuwasaidie kuimba, eh?
Haya, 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 kila mtu dance your own nice. Dance your style yako yenye unajuaga ile. Hey, hey, hey. Alafu DJ uingize ka gospel, ka gospel. Haya, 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 haya. Uliniahidi utadance. Wewe bwana harusi mjanja, haya. Bwana harusi anamwambia hapo maneno matamu matamu, sitaki msikie. Hiyo ni yao.
Jerusalema.
Nione sasa. It's your time now.
Ilondoloze,
Hebu ndio style yako yenye unajuaga ukiwa peke yako rafu. Ndio style yenye unajuaga rafu. Watu kama wako. Cheki. Haya, haya, haya. Cheki. Wapi, wapi kelele?
Cheki sasa. Haya. Mpe hiyo vipi? Mtoto mwenye anataka tu. Kusheni hapa. Nataka mtoi. Watoto kujeni, kujeni hapa. Watoto hamwezi let down. Lakini ni wakati wa kupeana gifts. Na hizi gifts huwa tunaanza na wazazi. Sitaki kuharibu hapa nini, ama niende vile najua. Wazazi wamenyamaza.
Yesu mwana wa Nyasaye. Yesu mwana wa Nyasaye. Yesu mwana wa Nyasaye. Yesu mwana wa Nyasaye. Yarunga likobi lyanje. Yaracha matai kake. Wina wambonia ise. Yesu mwana wa Nyasaye. Yesu mwana wa Nyasaye. Yesu mwana wa Nyasaye. Nako, nako, ah. Mwami Yesu yangula. Mwami Yesu yangula. Mwami Yesu yambonia. Mwami Yesu yambonia. Mwami Yesu yambonia. Mwami Yesu.
Fungua kikamba ndio wale. Cheki sasa. Enjoy music yenu bana. Mna enjoy music yenu. Ehe, kuhuyo huyo. Asante Mungu. Asante. Hao ni wazazi sasa. Furaha ya baba kufurahikia mwanawe bana. Wape, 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 wape. Haya, kanisa mkuwe tayari. Kanisa mkuwe tayari. Kupeana haraka. Peana haraka, mvua imekuja. Haya, unapeana tukisonga. Asante.
Kidogo. DJ.
Mimi kama mama wa hawa watoto, nimepatia huyu mtoto kiondo. Wakati anakuja kwa shushu, anatoka Nairobi anaenda kwa wazazi, hapa ndio ataweka shopping, sababu hiyo ni mila ya kwetu. Lazima mama akuwe na kiondo ya kwenda sokoni akienda kwa wazazi. Hapa nimempatia kikapu, anapoenda sokoni asibebe hiyo kiondo ya shushu na mama yake na baba yake. Wakati anaenda huko abebe kikapu yake akienda sokoni. Ndani hapa kuna leso ya kujifunga wakati ako kwa nyumba, hatutaki aibu mbele ya wazazi, ajifunge leso. Mweni, unasikiza Juliet? Hii ni leso yako ya kujifunga wakati umeenda kwa wazazi. Wakati unatoka labda unaenda sokoni, kuna kaleso kazuri hapa ya kujiweka kwa mabega sababu ya baridi. Asanteni sana.
Bwana asifiwe. Amen. Nami kama baba wa boma, baba, as a father and as an elder, tuliambiwa ni jukumu ya wazee kutake leadership kwa boma. Mara kwa mara naongeanga na Kevin, ananiambia hajaenda church, na leo tulikuwa church. Leo tulikuwa wapi? Kanisani. Na tumeanza na Mungu. Nataka hii ndoa venye imeanza na Mungu waendelee hivyo hivyo. Mweni, uliambiwa wewe ni helper. Nataka Kevin akuwe yeye ndio wa praise and worship, na wewe utakuwa unasoma Biblia. Hii ni Biblia. Wakati Kevin anaanza praise and worship, mimi na wewe unasoma Biblia kwa hiyo boma. Kama elder, kazi yangu ni kuwabariki, niwaambie muendelee na Mungu, muanze na Mungu. Hii ikuwe ni boma ya sala, ikuwe ni boma ya sala, mjengane kwa imani, kwa msingi wa imani. Kevin, leo sikuitisha affidavit ya kujua kama wewe ni Kelvin ama Kevin, lakini leo nakuchukua kama kijana wangu. Leo nakupatia ruhusa, umepewa ruhusa kuniita dad, na leo nakubali wewe ukuwe my son. Mweni, wewe leo umepewa ruhusa kuita dad wa Kevin. Kumuita aje? Kumuita aje?
Dad.
Na mama Kevin?
Mom.
Kevin, nataka tuanze mtihani saa hii. Huyu namuita nani? Mom. Na yule anaita nani? Makofi. Asanteni, tumekaribisha kwa hii familia. Wewe ni mmoja wao. Niko na confidence huyu mrembo utamchunga, si unaona ni mrembo? Si utamchunga? Very good. Na Mweni, huyu kijana si ni handsome? Si unaona venye ako supu? Si ndio? Umchunge, uchunge, respect him, give him honor. Nawaombea maisha mazuri leo na siku zote za maisha yenu. Nimewabariki kama mzazi. Asanteni.
Sawa, asante, asante. Haya, tutapeana, si ndio? Lakini kabla, wacha nisome namba ya M-Pesa. Nisome namba ya M-Pesa. Wale wanataka kuweka kwa simu ni 0796065462. 07. Wamesema wanataka uchanganye hizo vitu kabisa, wachangamke.
Tupeane tukisonga. Ehe. Haya, kanisa, pastors kuja tumalizie. Tukishamalizia watu wengine sasa watafuata. Ehe. Haya, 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 napenda hiyo. Ehe. Changamuka, changamuka, changamuka. Hakuna mtu amesema anawafukuza hapa. Hata pastors wakipeana hivi mnaweza dance tu. Ehe. Pastors ndio hao. Wanakuja na zawadi zao hivyo hivyo. Wachungaji. DJ. DJ. Kuna mtu alikuwa
Hey! Peter wa Musungu mwana mukatumi nikhale nende Pius Wafula mwana Webuye International Combination Sound.
Loma.
Bana batate sunje ndye makhuwa kano kaba yenywe ulira njira ino nochenda seberesya kandolile mwene walulano. Basale banje sunge ndye mwoyo kuno wele umanyanga mwana wa mayi wa mwene nabundoba wele uno mwene yayamanya. Baluya banje sunje ndye mipango kino wele umanyanga nemba nengosile weumbele wele mwene yesi ali khubera shauri yako wa mwene nabundoba abandi nabo bosi basima chikhabi chino wele uwananga silamo sino wele ulamanga ababi bano wele yabamanya abalayi bano wele yabamanya. Hey!
Unakula wayo na wacha senyenge. Wale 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 wale. Bana ba papa nyanga ya mabasa. Nise wana bai nisolilaya. Nisolilaya. Wele kamanyile. Kawele kamakali. Nopanga khunjira. Takhela weleko. Bana ba papa nyanga khanyole. Nakhabo mutambi nduli nyanga khanyole. Bana ba papa nyanga ya mabaseyi. Hey!
Balina banje sunje ndye makhuwa kano kosi kesibala nomenyile yayo likalola nochenda yayo likalola mutuli muno wina umanyanga khana khatoro khosi khalichenda baluya banje khusaye Nyasaye wele uno mwene umanyile omwami uno papa yabumanya obwami buno wele yabumanya nochenda papa somanyanga njira ino sasunga uchendanga waya kano katumile khesunje makhuwa kano papa lekhesunge nesunga bene bakhatunya nesunga yaya mukhatunya makhuwa kano wele wambelesya ikhabi ino Nyasaye wandekhela. Mwabene musimane mwebuye musimane Mubungoma baluya khusimane Nairobi fwesi khuwambane Trans Nzoia fwesi khuwambane. Baye makhuwa kano fwabene nga khwamanya Nationali yesi alilanga alisa makhuwa kano Nyasaye yakamanya. Obubi nibe wemayi noloka mwana wo wasyo bubi nibwo wele uno mwene yamumanya ali mwana womundu papa alimenya sinasikila papa khulolanila bubi wele uno mwene yakhumanya sinasikila papa nokhanjenyela wele uno mwene yayamanya. Nochenda bindu nabikalikania tuli muno papa biling'ona nawibanga ebindu bya bene tuli muno papa bakhutile bya Kaisari muwelesya Kaisari byawe.
Yeah. Funny love, yeah.
Ni ndoto kumbe upendo na shamili. Toka amekuja kwenye maisha yangu kaichota akili. Ikitokea amekufa mi duniani kuishi sitostahili. Da, maana utamu anaonipa asali inasubiri. Oh baby, asante kwa kunipa amani, uko nyuma mimi.
Unajua tulipokuwa kanisani wakati Juliet na Kevin walifungishwa ndoa, when they were just declared wife and husband, nje kulikuwa na manyunyu, hamukukuwa na hiyo privilege kuona, but for those of us who are outside, we were able to see it for you. Hiyo inamaanisha ndoa yenu imebarikiwa. Asante sana. Kwa majina naitwa Manuela Busara. I am honored and really privileged today to be standing here kwa ajili ya kukata hii keki ya Kevin na Juliet. Made an empire will be seen from you. You will be able to fly over and make a good empire for us. We are so grateful for that. Asante sana kwa hicho kipindi, and for that reason we'll go straight ahead and be able to eat the first food that Juliet has prepared for us. So Juliet and Kevin, please wash your hands. So 1, 2, 3, we are cutting the cake. Congratulations, congratulations. The first meal has already been cut. We are ready to eat. Congratulations. Inaonyesha upendo, upendo wa ajabu. Mungu amewabariki katika ndoa yenu, na ndio kwa sababu tumebarikiwa na mvua this December. Thank you so much. So the next step is Juliet will take the first initiative to be able to feed Kevin. Kevin, you are going to be given a cake by Juliet, showing the food that Juliet is going to make for you, and a symbol of marriage, happiness and joy. Thank you so much. Haya, haya, keki ndio hiyo Juliet analisha. Haya, haya, makofi, makofi. Hapo hivyo anaongeza juice kidogo ili asinyongwe. Ishara ya mapenzi. Asante sana Juliet kwa kuweza kumlisha Kevin chakula chako cha kwanza. Now it is the turn of Kevin to be. If you believe, you should say amen. You just need to believe that Kevin and Juliet are officially married and they are giving us their first food. Thank you so much. Makofi kwao. Remembering your wedding, your marriage, and how it has been joyful up to this far. Congratulations, Jackie. Thank you so much. Haya, haya, this couple analisha keki Jackie, makofi. Thank you so much for that.
No, I'm saying I can help her. Next.
Waulika. Hey! Chemichemi yako ibarikiwe, furahia mke wa ujana wako. Chemichemi yako ibarikiwe, furahia mume wa ujana wako. Ayoyoyo mwali wewe, lolololo sweetie wewe. Ayoyoyo mwali wewe, lolololo sweetie wewe. We mzuri mwali wewe, lolololo sweetie wewe. Ninakupenda mwali wewe, lolololo sweetie wewe. Nakupenda wewe, nakupenda wewe. Mungu kanipa wewe kama zawadi, unifae katika shida na raha. Mungu kanipa wewe kama dibaji, nianze mwanzo mpya wa furaha. Nakupenda mwali wewe, we mzuri lolo wewe. Nakupenda switi wewe, we mzuri lolo wewe. Ah, oh.
We mzuri lolo wewe, ah, mwali wewe, lolo lolo lolo, sweetie wewe, we mzuri mwali wewe, umebarikiwa sweetie wewe, nakupenda mwali wewe, lolo lolo, sweetie wewe, ninakupenda mwali wewe, lolo lolo, sweetie wewe, nakupenda wewe, nakupenda wewe. Usiku wa leo umebarikiwa, mwana mwali umebarikiwa, marafiki wamebarikiwa, ndugu wazazi wamebarikiwa.
Familia tuna furaha kwa siku ya leo, yale Mungu ametutendea na vile siku imeenda. Shukrani zetu kwanza zinaendea kwa wote ambao tulioalika. Kama hamngekuja siku ya leo, hatungekuwa na sherehe hii. Na pia kwa wageni wetu kutoka Makueni kwa kukubali msichana wenu kuja kujiunga nasi kwa hii familia. Tunasema ni asante sana. Nataka niwashukuru pia wageni wetu kutoka Githunguri kuja kujumuika nasi kwa ajili ya sherehe ya kijana. Kuja kwenu ni baraka kwetu. Wote ambao wamesafiri kutoka Nakuru, kutoka Kitale, kutoka Narok, tunasema asante kuchukua wakati wenu kuja kujumuika pamoja nasi kwa furaha hii. Na wote hapa Kakamega Sichulai Church of God kwa kusimama na harusi hii kwa moyo mmoja. Your support has been overwhelming. Kwa majirani zetu wote, asanteni kuja kuwa nasi hapa, kusherehekea pamoja nasi. Tunasema kwamba Mungu awabariki. Kwa hivyo tunatoa shukurani zetu kama familia kwa nyinyi kuja hapa kujumuika pamoja nasi. Tunaomba Mungu awabariki. Mnaposafiri kurudi makwenu, tunaomba kwamba Mungu akawaelekeze, Mungu akawatangulie mbele, mkafike vizuri nyumbani, na jina la Yesu litukuzwe. Asanteni sana, mbarikiwe.
Toka amekuja kwenye maisha yangu kaichota akili, ikitokea amekufa mi duniani kuishi sitostahili. Da, maana utamu anaonipa.